Kabwiga na Abigaili mnatuhumiwa kwa makosa ya kufanya wizi wa fedha katika duka linalotoa huduma za kifedha kwa njia ya mtandao. Ni kweli au sio kweli?
Tujibu wacha naye.
Kwa hiyo mnafundishana na jinsi ya kutoa majibu.
Wewe unatuuliza wawili, tunatuhumiwa wawili, unatushtaki wawili, unatusomea kesi wawili, unataka tusishirikiane kwa nini? Tuachane naye. Fresh.
Nimewauliza ni kweli au sio kweli? Hivi wewe ni bubu au unamaanisha huwezi kuongea? Wewe ni bubu au?
Yaani hiyo ni hapana, hapana, hapana.
Tuliza mguu huko. Hii ni ofisi tukufu, samahani.
Najikuna tu.
Muda wa kujikuna sio huu.
Karani, mlalamikaji amefika?
Ndiyo, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu. Mlalamikaji kafika. Mlalamikaji, panda kizimbani.
Kakorofiaka. Anaziwekea kwenye mahakama kama vitabu.
Mlalamikaji, unaitwa nani?
Naitwa Edita Kanyasitaki Shakaki Kidato.
Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Shika hiki kitabu. Utaapa kwa kufuatisha maneno utakayoyatamka.
Ndiyo.
Mimi
Mimi Edita Kanyasitaki Shakaki Kidato Mkaka.
naapa kuwa maneno utakayotamka ndani ya koti hii
Naapa kuwa maneno nitakayoyatamka ndani ya koti hii ni ukweli.
ni ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wewe ni nani katika kesi?
Mimi ni mlalamikaji.
Unaweza ukaieleza mahakama mkamili kuhusu kesi hii?
Ndiyo.
Aya, ielezee.
Mimi ni mtoa huduma za kifedha katika mitandao ya simu. Nakumbuka nikiwa kazini, walikuja hawa watu wawili wakasema wanataka kutoa fedha 1,500,000. Baada ya kutoa wakaondoka. Baada ya dakika 2 hivi muamala ukasoma kwamba umerudishwa. Baada ya hapo niliwapigia simu mtandao husika, wakaniambia ni kweli muamala umerudi, kwa sababu mteja aliyerudishwa muamala alikuwa anatoka nje ya mkoa. Hivyo niliamua kwenda polisi nikaripoti wizi huo. Ndipo siku moja polisi wakanipigia simu na kuniambia tayari wamewakamata.
Je, unaweza kuwatambua watu hao ndani ya koti hii?
Ndiyo,
Wako wapi?
hawa hapa.
Mbona mnafanya vituko ndani ya mahakama? Hebu kuwa na adabu.
Kabisa mwendo wa mwenyewe.
Toboa.
Nakuaje?
Mheshimiwa Mtukufu Hakimu. Unaongea.
Jamani, nitawaweka ndani. Hebu kuwa wastaarabu.
Basi, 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 basi.
Sasa ukiwa na ujasiri wa kufanya hivi mahakamani, huko mtaani je? Nyie mtakuwa watapeli kweli.
Basi, basi, basi.
Mlalamikaji aweza kuwatambua watuhumiwa ndani ya koti hii.
Kabwiga na Abigaili, na swali lolote kwa mlalamikaji?
Kwanza moyo wakati.
Hebu ongea Kiswahili na muwe na adabu.
Maswali tunayo.
Uliza.
Mabanziwe angabanziwe. Okay. Wewe tulipokuja kwako tulitoa shilingi ngapi?
1,500,000.
1.5 million. Good. My question is, this girl and me both.
Ongea Kiswahili. Ongea lugha inayoeleweka jamani.
Sisi tulipokuja kwako kutoa hela, tulikuja kwa njia ya kimtandao au tulikuja macho kwa jicho, yaani uso kwa macho,
Macho kwa macho.
tukatoa pesa kwako? Kweli sio kweli?
Kweli.
Ukatupatia pesa yetu tukaondoka. Ulipopigia simu akamwambia mwamala uliorudi ni uliotoka nje ya mkoa tulipo sisi. Kweli sio kweli?
Kweli.
Sasa kosa letu liko wapi? Sisi tuondoke tu.
Mnaondoka lini na mnapanga kuondoka?
Huyu au anamtaka.
Wewe hakimu, achana na mume wangu.
Mbona umekachana? Umekachana kweli?
Wewe koma, koma na ukomae. Chunga ndimi zenu mnapotaka kuongea. Mkiendelea itawagharimu. Mna swali lingine?
Kauliza swali.
Sina muda wa kupoteza.
Basi kapiga hata kibao kimoja.
Eti we rudi hapo.
Mnauliza swali au muulize? Karani, kuna shahidi yeyote amefika?
Ndiyo, Mheshimiwa mtukufu hakimu. Shahidi kafika. Shahidi kwenda kizimbani. Shahidi, unaitwa nani?
Mimi ni inspekta wa jeshi la polisi
Dini gani?
Kristo.
Iwe
Hebusi.
polisi yenye ni mtengo mahakama.
Utaapa kwa kufuatisha maneno utakayoyatamka.
Ndio.
Mimi
Mimi Mzee Mkali Mjabatwa Nkandula Mashesha
naapa kuwa
naapa kuwa
maneno nitakayoyatamka
maneno nitakayotamka ndani ya koti hii ni ukweli, ni ukweli tu.
ndani ya koti hii ni ukweli, ni ukweli mtupu. Na Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ya Mwenyezi Mungu nisaidie.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Mkali Nkandula Mashesha Mjabatwa.
Wewe ni nani katika kesi hii?
Mimi ni shahidi.
Unaweza ukaielezea mahakama kuhusu kesi hii?
Ndio.
Ielezee.
Mimi ni inspekta wa jeshi la polisi kitengo cha kosa ya kimtandao. Tulipokea taarifa ya wizi mtandao kutoka kwa binti mmoja ambaye ndiye huyu hapa mlalamikaji. Tukafuatilia kwa uchunguzi zaidi, tukabaini kwamba huyu bwana na huyu binti ndio waliofanya uhalifu huo, hivyo tukawakamata na kuwafikisha hapo mahakamani. Ndio hivyo.
Watuhumiwa ndani ya koti
Ndio.
wako wapi?
Ndio hao mabibi, bwana na bibi.
Kabwiga,
Passport.
nishakwambia uwe na heshima, uwe na adabu. Mna makosa bado mnaendelea kufanya makosa kweli? Hebu kuweni na heshima.
Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, shahidi kaweza kuwatambua watuhumiwa ndani ya koti.
Tena makomo.
Na mimi naliona.
Mna swali lolote kwa shahidi? Hivi nyie mna akili nzuri? Nimewauliza, mna swali lolote kwa shahidi?
Sasa swali hilo na akili zinahusiana na nini?
Nimewambia uliza swali, naanza vikao.
Tuna sisi ni wawili.
Mara ya kwanza umeuliza wewe. Haya, uliza wewe. Uliza wewe binti, uliza swali.
Tunafanya.
Nikaanza.
Alianza mara kwanza na naanza hivi, naanza mimi.
Nitaweka ndani nyinyi.
Naomba nianze kuuliza swali.
Tunapoteza muda, mnauliza amuulizi.
Haujaturuhusu sasa.
Nimesema anauliza wa kike, uliza. Uliza swali.
Akabana kidogo.
Uhakika hajui Kiswahili.
Uliza kwa lugha yako unayojua.
Mgurusi. Kaona makoma eh?
Karani, napofahamu au watu ni kabila yako. Unaweza ukatusaidia kutafsiri?
Anaweza kukuya kwa
Ndiyo Mheshimiwa Mtukufu Hakimu.
Tafsiri.
Anasema kwamba wewe mzee uliona mimi nachukua hela.
Hapana.
mbaze nyingi.
Je, kaona nikalole yema eh?
Hivi anayeuliza ni huyu ni wewe? Sijawauliza mfundishane. Nimewaambia uliza swali na nimesema anayeuliza ni huyu. Maana umeuliza kwa malalamikaji, huyu anauliza kwa shahidi.
Yaani mheshimiwa mtukufu hakimu, ni kwamba mimi na huyu ni mke na mume, na kwa dini yetu sisi mkiohana unaitwa mume.
Hey! Mme na mke kwenu, hapa ni mahakamani.
Lakini sasa sisi ni mwili mmoja. Maandiko anasema kutenganishwa duniani hata mbinguni limeunganishwa. Sisi ni mke na mume.
Ndio maana akili zenu zinafanana.
Hizo ndo hatuna kabisa.
Of course.
Yes. Yes.
Aya, mnauliza muulize.
Hauliza ajibiwe. Simama urudie alichokizungumza. Tumeambiwa wewe unaelewa, tunauliza. Sasa kashauliza.
Mheshimiwa mtukufu hakimu, labda naona hawa hawana maswali ya kuniuliza. Walioyatenda wanayajua, ni kweli.
Na baki. Sikia mheshimiwa mtukufu hakimu. Wewe mzee, swali langu ni je, ulishuhudia sisi tukabidhiwa pesa muda?
Hapana.
Ulishuhudia kwa macho yako sisi tukifika dukani kwa muda?
Hapana.
Ulishuhudia kwa macho yako tukirudisha hiyo fedha?
Hapana.
Sasa tunafanya nini hapa? Kape tayari.
Yeah, we rudi hapo.
Kama Mheshimiwa Hakimu, kila kitu ni hapana, hapana, hapana. Hajui chochote kuhusiana na kesi hii. Na kama hii kesi haina shahidi, sasa tunafanya nini hapa?
Shahidi ndio mimi, mtukufu hakimu.
Kuna ushahidi gani?
Hawa wanajua kuchezea mtandao, wanachukua fedha kwenye mtandao alafu wanairudisha. Wakishairudisha wanabadilisha tena, wanaonekana kwamba hawako kwenye ule mkoa, wako kwenye mkoa mwingine. Hivyo mchezo huo ndio uliofanyika wakati wanachukua fedha kwenye banda la huyu binti, wakachukua fedha kweli, alafu wakachezea mtandao, wakaonekana kwamba hawamo kwenye mkoa huu, wako kwenye mkoa mwingine. Huo ndio ushahidi wenyewe.
Swali langu, wewe ni mfanyakazi wa jeshi la polisi au ni mfanyakazi wa mtandao wa simu ambao tuliutumia kutoa hiyo fedha?
Mimi ni inspekta wa jeshi la polisi kitengo cha makosa ya kimtandao.
Mimi ni mfanyakazi wa jeshi la polisi kitengo. Yaani wewe unajua ni aliyetoa fedha yuko mkoa gani kuliko mtandao wenyewe wa simu. Mlalamikaji akasema alipowasiliana na mtandao husika walimwambia fika kwamba hawa watu, huyu mtu aliyerudisha mama hayupo kwenye mkoa wako. Wewe polisi unakuja unasema kwamba sisi ndio tutoe. Tukieleza mahakama kwamba wewe ndiye uliyechukua hiyo fedha hapo kairudisha, kwa sababu ulikuwa wote kwenye eneo moja, na umesema wewe unahusika na mambo hayo. Hakuna namna yoyote udili na taka kama wewe sio taka. Yaani hakuna namna mtu awe na gari la uchafu afu gari isiwe chafu na dereva kwa uchafu. Mwizi anadili na wewe. Wewe
Karani, kuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa mtukufu wa hakimu, shahidi wa maisha.
yaani peka kaji mwingine. Sasa kumbuka. Tena tena una swali la ziada mheshimiwa. Swali tatu.
Shahidi, shuka kizimbani. Kutokana na maelezo yaliyotolewa hapa mahakamani na ushahidi uliotolewa hapa mahakamani, upande wa malalamikaji umeshindwa kuithibitishia mahakama kuwa ni kweli Kabwiga na Abigaili walihusika katika kuichukua fedha hiyo. Hivyo basi, mahakama imeshindwa kuwatia hatiani, inawaachia huru.
Yesu yuko hapa. Yesu.
Kwa kimya. Abigaili uko huru, Kabwiga utaendelea kubaki mahabusu kwa sababu bado unazo kesi 664 na nyingine hazina dhamana.
Fresh. Fresh. Sasa nisikize mwanangu. Ukirudi uraiani usisahau sana kutoa shukrani na ushuhuda.